Najua unayafahamu mengi kumuhusu Edward Ngoyai Lowassa. Leo Mandai Online TV imekuletea mambo usiyoyajua kumuhusu Edward Ngoyai Lowassa, mwanasiasa mkongwe mwenye misimamo aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia aliwahi kugombea urais zaidi ya mara mbili. Ungana na mimi ili uweze kufahamu simulizi hii yenye kusisimua. Edward Lowassa alizaliwa Agasti 26 mwaka 1953 huko kijijini kwao Ngarashi, wilaya ya Monduli, mkoani Arusha. Edward Ngoyai Lowassa anatoka katika jamii ya wafugaji kaskazini mwa Tanzania.
Kwenye kituo mpaka kieleweke. Kwa kweli ni mwaka wa kuiongoa CCM madarakani.
Edward Lowassa ni mtoto wa tatu wa mzee Ngoyai.
Tanzania bila CCM, Tanzania bila CCM, Tanzania bila CCM.
Kitaaluma, Lowassa ni msomi akiwa na shahada ya kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Booth huko nchini Uingereza aliyoipata mwaka 1983 hadi mwaka 1984. Uzoefu wake katika siasa ni mkubwa. Edward Ngoyai Lowassa ni mtoto wa mfugaji, lakini pia tarishi katika serikali ya wakoloni. Alijiunga na chama cha CCM mara tu baada ya kumaliza elimu yake ya chuo kikuu mwaka 1977. Kabla ya kugombea ubunge, aliwahi kutumikia jeshi la Tanzania, hata kupigana vita katika vita ya Uganda na Tanzania, vita iliyopelekea kumwondoa madarakani Idi Amini Dada. Baada ya hapo alikuwa mtumishi wa umma kwa miaka kadhaa kabla ya kuteuliwa kuwa mbunge, kuwakilisha vijana na kujiunga rasmi na siasa. Mwaka wa 1990 alijitosa katika ulingo wa kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la uchaguzi la Monduli. Alifanikiwa kupata ubunge na aliongoza jimbo hilo la uchaguzi kwa muda mrefu mpaka pale alipoamua kuliachilia jimbo hilo na kutiania kugombea urais. Edward Ngoyai Lowassa amegombea kiti cha urais zaidi ya mara moja. Utakumbuka mwaka 1995 alikuwa miongoni mwa watiania 15. Hata hivyo, nafasi ilichukuliwa na Benjamin William Mkapa. Ilipofika mwaka 2005, tofauti na matarajio ya wafuasi wake, Edward Ngoyai Lowassa hakuwania nafasi hiyo, badala yake aliunga mkono Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu. Edward Ngoyai Lowassa amewahi kuwa waziri wa maji na maendeleo ya mifugo, ardhi na maendeleo ya makazi, pamoja na nafasi nyingine nyingi. Lakini pia nafasi za juu alizowahi kuzipata ni pamoja na kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2005 mpaka Februari 7 mwaka 2008 alipolazimika kujiuzuru baada ya madai ya kujihusisha katika kashfa ya rushwa ya kampuni ya Richmond, madai ambayo Lowassa ameyakanusha hadi umauti wake. Katika siasa, Lowassa anafahamika kama mtu mwenye msimamo mkali kwa kile anachokiamini, kama siasa zinazoambatana na maamuzi magumu. Licha ya kuwa mwanachama wa CCM kwa miaka 38, Bwana Lowassa aliwashangaza wanachama wa CCM kwa uamuzi wake wa kukihama chama hicho, hatua iliyochangiwa na yeye kutoridhishwa na jinsi uteuzi wa wagombea urais wa kilichokuwa chama chake ulivyoendeshwa.
Edward Ngoyai Lowassa alijiunga na chama kikuu cha upinzani cha Chadema. Kipindi hicho chama hicho kilikuwa ni miongoni mwa vyama vinne vya upinzani vinavyounda umoja uitwao Ukawa. Kufuatia uamuzi wake wa kubadili chama, Edward Ngoyai Lowassa amelazimika pia kubadili msimamo wake wa kisiasa na kuwa mpinzani wa chama tawala na sera alizounga mkono na kuzitumikia awali, jambo ambalo linawatatanisha wakosoaji wake. Licha ya mambo mengi kutokea katika uchaguzi wa mwaka 2015, Edward Lowassa aliunga mkono juhudi za rais aliyekuwa madarakani John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia Edward Ngoyai Lowassa alirudi kwenye chama chake kilichomlea kisiasa, Chama cha Mapinduzi, mpaka kufikwa na umauti. Edward Lowassa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.